Tukielekea viwanjani ni kwamba mchezo wa pool table ni mojawapo ya michezo ambayo wengi hawaitambui sana. Leo katika eneo la Tononoka, kaunti ya Mombasa, vijana wanasema kuwa mchezo huu ni kama tu mchezo ule mwingine, huku wakiomba serikali kuandaa mashindano yatakayowafanya kuonyesha uweledi na ujuzi wao.
Ona game imekuwa data sasa. Madamos, Naona hujachangamka. Kwa wazee, hii ndio kitu inatukeep busy hapa. Sisi kama vijana tunapenda kukaa mahali, yani mahali tunafanya vitu yenye at least si mbaya vile serikali wanasema uhuni imejaa sijui nini. Unaona hawa vile wako hapa hivi wote wamekuja kujifurahisha. Hii game ni game poa. Sasa kama serikali inaweza iangalie, iangalie kwa uzuri sana yani. Sababu kama PK unamuona Jino, yeye ndio master wa hapa, huyu ndio mkali sana sasa. Na hapa kuna watu yani wanaicheza, sometimes tunaicheza just for fun, kujifurahisha. Saa zingine pia ni ile ya pesa sasa. Unaliwa, unatoka mbio.
Labda kuna ile inaitwa gani na gani ama tu inakuanga tu yote ni moja?
Sasa kuna ile inaitwa killer.
Aha.
As you can see, hii ndio killer pia ikipangwa ya triangle. Hebu muonyeshe triangle. Triangle huwa zinawekwa hapa katikati. Hizi ball zote alafu inapasuliwa. Mostly huwa inachezwa na players wawili ama saa zingine watatu, lakini sana sana ni wawili. What else? Unaziona kama hii ni tunasema ni 16. Si moja vile imeandikwa hivi. Hii ni 16. Hii unaona hivi imeandikwa 2 lakini sisi tunaisema 17. Au sasa hii ni tatu, imeandikwa tatu lakini tukianza tunaanza kama 6. Alafu sasa namba zinaenda hivyo hivyo. Sasa vile unaona huyu amepanga hiyo hivyo. Hiyo ni triangle sasa. Triangle mkicheza watu wawili, kuna mmoja anachukua hizi big numbers, kuna mwingine anachukua hizo namba za chini. Sasa itaenda mpaka last ball. Hii ndio wanga last ball kwa triangle. Black ball. Hii ndio pesa sasa kama mnacheza pesa.
Majina mimi naitwa Eugene. Mimi ni mkazi hapa Tononoka. Hapa mahali ni mahali penye huwa tunakaa jioni, watu wakitoka makazi, wakitoka kuhustle jua kali nini, watu wanakuja na settle hapa wanacheza pool. So far hii ni mchezo imekuwa ukileta ujana poa hapa. The rate at which ya urafiki pia, urafiki umekuwa mpoa. Kitu kingine naweza sema ni kwa upande wa serikali ama upande wa chama chenye kinahusika na mambo na michezo, naweza sema kuwa wanaweza tusaidia wakaweka huu katika mmoja wa yale michezo ambayo huchezwa indoors, zinaitwa kama indoors games. Because I know there's much talent, kuna talent mingi sana hapa yenye wanaweza consider kwa kuendeleza, naweza sema kwa kuendeleza talent wa vijana, wanaweza consider pool kama mmoja wa indoors games. Kitu kingine,
Labda changamoto zipi mnapitia wakati mkiomoka hapa?
changamoto naona hapa kwanza pool ni moja. Nafasi pia, nafasi ni ndogo, lakini hivyo hivyo tu lazima tuje tucheze tu kwa sababu ni mchezo tumezoea kuicheza.
Labda wewe ukikuliwa uko sawa, ukikula uko sawa, labda
Upande wa kugamble ni mchezo wa pata potea. Kwa hivyo ukiamua kujitolea kuja kugamble, ukipoteza ni sawa tu, ni kama venye mtu anaweza bet kwa site ya kubet kama sport bet, uje uwekelee shilingi 100 yako, ukipata ni sawa, ukikosa pia ni sawa tu. Haina uchungu kwa kugamble. Ukileta uchungu hiyo utaleta vurugu hapa, na one of the safety factors hapa ni hakuna vita. Ukileta vurugu hapa unafukuzwa.
Majina naitwa Peter Muma, ni mkazi wa hapa Tononoka. Yeah.
labda umuhimu wa kuwa na pool labda ni kama gani?
Umuhimu wa kuwa na pool ni biashara kama ile biashara ingine, na zaidi ya hapo ni njia moja ya kujijenga kimaisha, kiafya na mambo mengine hapa na pale. Yeah.
Labda changamoto labda zinazojitokeza ukiwa na pool labda ni kama gani?
Imeenda chini kama biashara, kuna wakati watu wako, kuna wakati watu ni wachache labda.
Changamoto ni zile zile kama vile kwa biashara yoyote ile. Kwa mfano, kuna kipindi hufika hakuna wateja kulingana na mapato ya kila mtu, na labda wachezaji wengine ni wale lazima waende kazi ndio wakuje kutoka na jioni. Hasa ni sana sana masaa za jioni ndio tunapata kuna customers wengi.
Na mpenzi mtazamaji, kama jinsi ambavyo unaona ni katika sehemu hii ya Tononoka, kaunti ya Mombasa, ambapo vijana wengi katika eneo hili wamejihusisha na mchezo huu ambao wanasema kwamba ni mchezo mzuri ambao iwapo serikali pia itaingilia kati na kuweza kuandaa mashindano ya mchezo kama huu ambao tumeona kwamba unaleta vijana pamoja, itakuwa ni jambo la kistaarabu zaidi. Wengi wanasema kwamba ni mchezo wa potea pata ndio, lakini wengi wamepata, manake ni njia moja ya kuwaleta pamoja. Kutoka hapa katika eneo la Tononoka, kaunti ya Mombasa, nikiripotia runinga ya Boss, jina langu.